Naam, tunaelezwa kwamba mmoja kati ya wakazi wa kijiji cha Busondo wilayani Nzega ambaye akifahamika kwa majina ya Kigodi Juma ama Focus Juma ambaye alikwenda kukata nguzo ya umeme kwa kutumia shoka, umeme ambao unatoka hapa Tabora mjini kuelekea wilayani Nzega, kama ambavyo anatueleza mtendaji wa kijiji cha Busondo.
Sasa baada ya kwenda pale nikakuta amezingirwa na watu. Nikamkuta pale ameshapigwa shoti ya umeme kuanzia shingoni, mikono, miguu yote imevimba.
Kwa ajili ya kwenda kumuona, na kweli wakakuta ndio yeye. Na kwa sababu kulikuwa na viatu tayari ambavyo alikuwa ameviacha pamoja na vitendea kazi, shoka pamoja na kamba, basi vile viatu walivyoviona tu moja kwa moja walitambua kwamba ni viatu vya mhusika.
Pasina kutambua madhara ambayo angeweza kuyapata baada ya kudondosha nguzo hiyo yenye umeme mkubwa. Mtuhumiwa yupo katika kituo cha afya Busondo wilayani Nzega akiendelea kupatiwa matibabu akiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi.
Alikuwa ameungua na umeme kwa tukio ambalo alikuwa anakata nguzo ya umeme maeneo ya Nkiniziwa kwenye laini za umeme. Mgonjwa alifika hapa, aliletwa na polisi akiwa kwenye hali mbaya, ameungua mwili katika third degree burn, alafu alikuwa pia hajitambui. Tukampa matibabu ya dharura, tukamweka kwenye oksijeni na matibabu mengine ya dharura.
Kufuatia kukatwa kwa nguzo hiyo ya umeme, kumekuwa na tatizo la kukosekana kwa umeme katika vijiji mbalimbali wilayani Nzega.
Yaani kiukweli hili tukio limetuathiri, maana matumizi mengi kwa hapa kijijini yanatumia umeme kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi huduma ya umeme imesimama.
Kwa hiyo mambo mengi sasa hivi yamesitishwa, yani huduma kwa ujumla zimesitishwa kwa sababu ya mtu mmoja kufanya hujuma ya huduma ya umeme.
Shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Tabora limeendelea kufanya uchunguzi wa kina ili kutaka kujua ni nini hasa chanzo cha mtuhumiwa huyo kufanya tukio ambalo kwa sasa limejirejea mara ya pili. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.